Na Mungu wetu litukuzwe. Hamjambo, tunamshukuru Mungu wetu siku hii kwa kutubariki kuwa mbele zake, kutubariki kuwa mbele zake, na ametubariki kwa neno katika vipindi vilivyotangulia, na ametubariki kwa tupatie nafasi ya kuzungumza naye kwa njia ya sala, na ametubariki katika fursa tulipokuwa tunamsifu kwa njia ya nyimbo, na ametubariki kwa neno lake tulipokuwa tunasikiliza neno lake. Ndani ya wazo hili kuu, wokovu umerahisishwa. Kwa hiyo ninasimama hapa mbele kushiriki nanyi neno hili, wokovu umerahisishwa. Na jana wakati tunaanza jioni, ilikuwa tunaangalia patakatifu ni nini. Tuliona patakatifu ni eneo takatifu, inamaanisha tabia takatifu, inamaanisha hikuru, makao makuu, inamaanisha makazi ya Mungu. Kwa kuwa Mungu ni mtakatifu, akiwa hapo panakuwa patakatifu. Kwa hiyo tuliona nifanyie patakatifu, nipate kukaa kati yao. Hiyo ndio tuliona pia kwenye Kutoka 25 na ile aya ya 8 ambayo ona ni Mikdash, kwa maana ya eneo takatifu, ikulu, makazi, nyumba, hema, mahala ambako Mungu anakaa. Nipate kukaa, sio kwa muda mfupi, kwa muda wote. Na ndivyo tulivyoangalia pia tulipokuwa tunaangalia neno kuu Zaburi 77 na ile aya ya 13. Njia yako e Mungu i katika utakatifu wako. Ni nani aliye kama Mungu, Mungu wetu? Mchana huu tuna somo linalosema patakatifu, Mungu asiyebadilika. Sanctuary, unchangeableness of God. God is unchanging. God is immutable. He changes not. Sanctuary ipo kutusaidia. Mungu habadiliki. Na hii ni hoja muhimu sana ambayo tutaipata mchana huu wa leo. Sanctuary, God's unchangeableness.
Ukisikia tu patakatifu ujue Mungu habadiliki. Tuombe. Mungu wetu, asante kwa neno mchana huu, na asante kwa Roho Mtakatifu mwalimu wetu sote, ili tujue mapenzi yako na tusaidie kuitikia katika jina la Yesu Kristo, amen. Zaburi 77. Zaburi 77 ndio tunapata ile theme text ambayo ni Zaburi 77 na ile aya ya 13. Zaburi ni nyimbo za sifa, na ule wimbo wa Zaburi 77 uko kwenye format ya nyimbo za Asaf. Hizi nyimbo zina principle yake. Mara nyingi ukisoma wana wa Asaf walikuwa ni Walawi hao. Nyimbo za kundi la hilo zina sifa yake, zinaelezea shida ya mwanadamu na anavyopata mkanganyiko, human dilemma, kwa kutokujua kwake. Halafu zinakupeleka sehemu anakopaswa kubadilikia, turning point from his viewpoint to God's viewpoint. Nyimbo za Asaf mara nyingi watu wakiona unaziona kama vile kuna kulalamika, halafu ukizifuatilia unafuatilia unaona kuna kubadilika. Huyo anayeimba anabadilika, sasa anaishi katika uwezo wa Mungu, katika ukuu wa Mungu, katika sifa za Mungu. Kwa hivyo huo wimbo wa Zaburi 73 uko na stanza tatu. Stanza number 1 inaanza verse 1 down to 9. That's stanza 1. And it's all about the complaint. Vile ambavyo mwanadamu ana complain. Kwa nini ana complain? Because the pressure of the problem. Pressure hiyo, shinikizo la matatizo, uko ndani ya matatizo. Kwa hiyo unaangalia Mungu ni kama yuko kimya, ni kama ajali. Na hii stanza 1 inabeba husika not of individual complaint, a community complaint. Kwa hivyo unaona the society. Angalia mtazamo wa society hii ambayo stanza number 1 inaeleza. Na hii akishamaliza stanza number 1, stanza number 2 ina cover verse 10 to 12 ambayo ndiyo turning point. Turning point ya hiyo stanza ninaeleza ni ile principle ya nyimbo za wana wa Asaf ambazo ndizo nyingi kwenye Zaburi. Kwa hiyo unapokuwa unakutana na Zaburi hiyo, usipiki just from stanza 1 halafu unasema you see, ninapaswa nilalamikie Mungu, pasa nimlalamikie, napasa nifanye hiki na kile. Ni kwa sababu hujui nyimbo za Asaf zilivyo. Halafu kuanzia 13 ambako ndio key text inatoka mpaka 20, hapo unaona sasa the stanza is about the praises of God's power, the omnipotence of God, mighty God. Sasa unaona anabadilika, anashughulika na sifa za uwezo wa Mungu, na ambayo inaanza na Your way, O God, is in sanctuary. Hiyo unayosikia hiyo sasa yuko kwenye nguvu, uwezo, sifa za Mungu. Ndio inaanza na hiyo stanza. Sasa fungua Biblia yako. Nahitaji tuweze kusoma tu kwa haraka Psalm 77, halafu usome mstari wa kwanza hadi wa 4. Fungua tu Biblia hapo, halafu soma. Kuna anayesoma?
Zaburi 77:1 hadi 3 imeandikwa,
Umeketi wapi? Sasa wewe kama unasoma sogea ukae mbele ndio nakuona. Yeah.
nimpazie Mungu sauti yangu, naam, nimpazie Mungu, naye atanisikia.
Ndio. Ndio. Nimpazie Mungu na yeye atanisikia.
Siku ya taabu yangu nilimtafuta Bwana.
Siku ya taabu yangu nilimtafuta tafuta Bwana.
Bwana, mkono wangu ulinyoshwa usiku haukulegea.
Usiku wote amenyosha mkono anamtafuta Bwana.
Nafsi yangu ilikataa kufarijika.
Hakuna aliyenifariji nikafarijika.
Nilipotaka kumkumbuka Mungu nilifadhaika.
Nilipotaka kumkumbuka Mungu nikafadhaika,
Nilipotaka kutafakari roho yangu ilizimia.
roho yangu ikazimia.
Ulizishika kope za macho yangu zisifumbuke.
Yaani hakufunga macho yake, alikuwa anaona katika sala, anamlilia Mungu.
Naliona mashaka nisiweze kunena.
Nikaona mashaka, nikashindwa kunena. Aha.
Nilifikiri habari za siku za kale,
Nikafikiri, hiyo ni verse 5 umeingia. Nikafikiri habari za nini?
za kale.
Za kale. Hebu malizia hiyo verse 5 usikie kwa nini anasema nikafikiri habari za kale za maisha yangu.
Nilifikiri habari za siku za kale, miaka ya zamani zilizopita.
Aha. Miaka ya zamani ilizopita. Sasa akafikiri hivyo. Unajua tatizo, changamoto za maisha huwa zina sifa moja. Huwa inataka kugawanya maisha yako yaliyopita na kuanzia hapo ulipo kuendelea mbele. Ndio unaona hapa anasema nikakumbuka maisha yangu, siku zangu za maisha yaliyopita. Nikiangalia kipindi hicho na sasa hivi naona tofauti. Hiyo siku zote huwa ni changamoto imekuwa kubwa mno. Mtu anaanza kulinganisha na angalia miaka ya kipindi kile, anaangalia saa hizi sasa hali inakuwa ngumu. Kwa hiyo challenges zina tabia moja, zinamfanya mwanadamu ni kama zinaweka utofauti wa maisha yaliyopita na haya yaliyopo na yanayokuja. Challenges. Halafu soma mstari wa 6.
Mstari wake ni wa 6. Nakumbuka wimbo wangu usiku,
Na
nawaza moyoni mwangu, roho yangu ikatafuta.
kawaza moyoni mwake, roho yake ikatafuta.
Je, Bwana atatupa milele na milele?
Umeingia verse 7. Na mimi nakueleza kwamba soma 6. Na mimi ninataka niyasome hayo, lakini nisikilize ili twende pamoja. Wanasema siku zote anayesoma na anayehubiri wanakuwa na roho moja. Kwa hivyo akafikiri akashindwa kabisa kuelewa, kwa sababu amerudisha maisha yake siku zilizopita, halafu analinganisha na wakati huu, haoni nuru. Haoni nuru, hamuoni Mungu alivyo saa hizi. Anamlinganisha Mungu wa wakati ule na sasa hivi. Na unajua hiyo Zaburi 77 ni sala. It's about prayer. Kwa hiyo wakati ana changamoto anaomba, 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 anaomba. Sasa angalia 7 to 9. Hapa kuna 6 rhetorical questions.
Questions that we are not to answer, but is there to make you think critically. Na sikiliza vizuri anachokieleza hapa. Hizi rhetorical questions ziko sita. Sasa zinaanzia hiyo verse 7 to 9. Maswali yanayotokana na mashaka yake. Hebu soma mstari wa 7 mpaka wa 9.
Je, Bwana atatupa milele na milele?
Je, Hiyo ni rhetorical question number 1. Je, Bwana atatutupa milele na milele? Rhetorical question number 2.
Hatatenda fadhili tena kabisa?
Je, Mungu hatatenda tena fadhili kabisa? Rhetorical question number 3.
Rehema zake zimekoma hata milele?
Je, ni kusema rehema zake zimekoma milele? Rhetorical question number 4.
Ahadi yake imekwisha hata vizazi.
Je, ahadi yake imeisha kiasi kwamba hawezi tena kusimama kwenye ahadi zake? Zilikomea kwa nani? Ahadi zake, mimi ni Mungu mwaminifu, mimi Mungu niliye karibu, Mungu ninayejali. Hivi ahadi zake zimeishia kwa nani? Rhetorical question number 5.
Mungu amesahau fadhili zake?
Hivi ni kusema Mungu amesahau fadhili zake kwa watu wake? Rhetorical question number 6.
Amezuia kwa hasira rehema zake?
Je, ni kwa hasira yake amezuia neema zake? Haya ni maswali sita yanayoonyesha ile pressure of the problem. Na unajua unaweza usielewe kama hujapitia hizo problem unayopitia. Kila unapoomba, na unajua anaomba na kope zake hazijafunga several days, anazungumza na Mungu usiku kucha, mikono yake haijalegea, yuko kwenye prayer session. Na unajua Biblia inaeleza kama una shida unaingia kwenye sala. Hivyo hapa unaona pia anaomba na ameomba, Mungu yuko kimya. When God is silent. Huwa nasikia watu wanasema Mungu ajibu maombi yangu, nimeomba mpaka na kufunga. Mwisho unaanza kuitisha watu tuungane pamoja tuombe kwa jambo hili. Utafikiri unafanya harambee ya sala. Wanasikia maombi, Mungu hajajibu maombi yangu, nimeombea hili jambo, nina miaka 7 na miaka 4 na miaka 2, nina miezi 6. Kwa hiyo nasikia Mkristo anazungumza na Mkristo habari, Mungu hajajibu ombi langu. Na wengine wakafikia hatua wakaja na njia fulani ya kuturidhisha, kasema Mungu ana majibu matatu, anaweza kujibu instantly akajibu, ama anasema subiri, ama hapana. Na mimi ninawauliza swali, where do you read that? It's not in the Bible. It's not in the Bible. What is written in the Bible, God does answer prayers. That's what we read in the Bible. And it's the word of Jesus Christ. Hawa wanaokuja na majibu matatu, where do they read? Lakini ni namna tu ya kusema hivi, Mungu hajibu maombi. That's another group. Grupu jingine linakuja na maneno yanasema hivi, unajua ukikazana sana kuomba, kuna ile inayosema more prayers, more what? Eh? Sasa watu wanafikiri ni frequency of prayer. Kama ni a day, basi umeomba kila baada ya dakika 5 prayer room. After 5 minutes prayer room. Kwa hiyo anasema unajua hayo ni maombi mengi, na hivyo unakuwa na nguvu nyingi. Some people think so. Na wengine wamekuja mpaka na neno acronym yake wanasema push, PUSH, pray until something. Na ukiwasikiliza vizuri wanachosema ni hivi: sumbua yeye, msumbue Mungu mpaka afanyeje? Hao ndio wanajiita prayer warriors. And you don't see something like that in the Bible. We are not disturbing through prayers. Na watu kwa kufanya hivyo wanaona prayer is the moment, is an opportunity to make sure that God comes to your will. Na hii kitu inayofanyika, hao ndio wanajiita prayer warriors. Na wengine wanasema anything wrong, come to prayer session. Nataka niwaambie hivi ya kwamba even Asaphite kind of prayer, na anaeleza hivi, aliomba usiku kucha, anaomba muda wote, and God is quiet. Na Mungu anapokaa kimya, ndipo unaona man's viewpoint about God. Mungu, mwanadamu anavyomuona Mungu, mtazamo wa mwanadamu kuhusu Mungu, inakuja kitu kinaitwa mashaka, doubt. Doubt iko wapi? Where is God? Has he changed? Why is he not doing? Kwa hiyo mtu anaangalia, anakagua maisha yake, anaona anavyotembea kwa uaminifu, anaona anamtumikia Mungu. Why God is quiet? What's wrong? Am I the one or is God? Where is the challenge? God's side or on my side? Na hiyo inapokuwa imefanyika, ndipo watu wanamuona Mungu tofauti. Wameomba, wamefunga kwa muda mrefu na Mungu yuko kimya. Hapa ndiko wengi wanaoomba kwa uelewa huu wanapofikia kutilia mashaka habari za Mungu. Kwa hiyo stanza 1, uko kwenye sala muda mrefu na Mungu yuko kimya. Mungu anapokuwa kimya, mashaka yanakuja. Mungu amekuwaje? Kuna shida nini kwangu? Mbona watoto wangu wako hivi? Kwa nini Mungu yuko kimya? Kazini kwangu kuna haya, afya yangu iko namna hii, na nimeomba, ninafunga, nafanya hiki na kile. Anajikagua, anakagua utumishi wake, anakagua uaminifu wake kwa matoleo ya zaka na sadaka, anakagua, anafanya kazi ya injili, anajikagua, anapeleka vitabu nyumba kwa nyumba, anakagua, lakini God is quiet. Ndipo inaanza kuwa Mungu hanipendi. Pale ndipo uhusiano unapungua, unapungua. Na kwa sababu saa nyingine haya tunaofundishana watu na wanatufundisha wanasema ukiwa mwaminifu Mungu anakuwa on your side, na akiwa on your side maana yake maisha yako yatakuwa vizuri, afya yako itakuwa sawa, familia yako itakuwa vizuri, marital relationship okay, katika swala la kiuchumi very good, because God is in your side. When you have good relationship with God, that kind of sermon which we can't get in the Bible, but are full the house of prayer. Maneno ya kusema ya kwamba kama ni binti ukiwa mwaminifu lazima uolewe ufunge ndoa. And we don't have such text. We don't have. The Bible says be faithful unto what? Imesema wewe mwaminifu mpaka uolewe. Mnisaidie hiyo kama mna hiyo aya nyie. So binti amekuwa mwaminifu miaka iliyopita mitatu, imeongezeka ya 4, imefika ya 5, imefika ya 6. Tena wale ambao sio waaminifu ndio wanafunga ndoa. Au ninyi wamuoni? Ninaonaga tu mimi, na ninyi mnaonaga? Mko sawa? Sasa mbona mmekaa namna hii? Ndio mnanitishia au mnasikiliza tu namna hiyo? That's your posture when you are listening attentively. Wao unaona wale ambao sio Waaminifu wale ndio wanavaa shera nyeupe, hao ndio wana machi. Panda pole pole, panda pole pole dada, ni mwendo wa ndoa. Na kuna watu wameketi hapo wanajua huyu hakuna chochote ako nacho, halafu ndiye anafunga ndoa. Na wewe umemfundisha yule binti ya kwamba ukiwa mwaminifu lazima utafunga ndoa. At the end ana doubt the goodness of God. Where is God? Praying and fasting, and God is quiet. Anasema nini maana yake? Sasa stanza 2 ndio unaona turning point. Asaphite hymn or Psalms. Kwenye stanza 2 verses 10 to 12. Hebu soma verse 10.
Nikasema, ndiyo udhaifu wangu huo, lakini nitaikumbuka miaka ya mkono wa kuume wake aliye juu.
Nikasema, Hebu soma tena stanza 10.
Nikasema, ndiyo udhaifu wangu huo,
Nikasema, huo ndio udhaifu wangu, lakini
lakini nitaikumbuka miaka ya mkono wa kuume.
miaka ya mkono wa kuume wa Mungu. Sasa sikiliza vizuri kwenye hii verse 10. Anasema that is my infirmity. Lile neno infirmity ni hala, het, alafu ina lamet, alafu ina he in Hebrew alphabet. Anasema hala, that is my weakness. Verses zinasema ni weakness, lakini hilo neno lina maana weakness, lina maana infirmity, lina maana sickness. That is my disease. Now which disease? Church, what is that disease? Eh? Aha, but mashaka ina imply nini kwenye hizo pita? Weakness ni hii. God has changed. Naomba msikize vizuri kwa sababu hapa ndipo unaona mwenzetu ana admit that God has changed. Anapofika hiyo verse 10 anasema, oh, this is my sickness. To think that God does change is a disease. It's an infirmity of mine. It is the weakness of people. When you think God has changed, you know when you say about God has changed, you talk about the change of form or change of quality. So when you say God has changed, he used to be this, he used to behave this way. But for me now, in my problem, God has changed. Saa nyingine unaangalia Mungu alipasua bahari ya Galilaya ya Shamu, unaangalia Yesu aliyesema nataka utakasike, unaangalia jinsi alivyosema peace be still, na unaona nyumbani kwako hakuna peace, unaangalia kazini hakuna peace. You speak, you pray and you sing songs of praises, God is quiet. So you say, does God change? Halafu anasema this is my weakness. This is my infirmity. This is my disease. When you think God has changed, mwimbaji anasema huo ndio ugonjwa. Sikilizeni watu wa Mungu na wale wanaotupata kupitia hizi media. Unapofikiria Mungu amebadilika kwa sababu unaomba, umefunga na kwa muda mrefu na unaona Mungu kama hajaingilia chochote, unapopata hizo feelings, unapo reason namna hiyo, Mungu amebadilika. Ukishafikia hapo, ujue that is your disease, that is your infirmity, and that it is your weakness, because God changes not. So from there, alipojua hii ndio udhaifu wangu, kufikiria ya kwamba fadhili za Mungu zimekoma, kufikiria ya kwamba Mungu ameruhusu hasira yake kiasi kwamba hawezi kuokoa, kufikiria ya kwamba hivi kweli rehema za Mungu zimekoma. Anasema hiyo ndiyo tatizo la mwanadamu anapoona Mungu amekaa kimya, na yeye anamuona Mungu hafai, anaona Mungu hajali.
2008 nilikuwa Kenya na tulikuwa wachungaji watano. Mama mmoja ambaye ni Mwadventista Msabato alifiwa hapa Kenya, na tulienda, kulikuwa na mchungaji mmoja ambaye ni South Sudan, wachungaji wa Tanzania tulikuwa watatu, na tulikuwa na mchungaji mwingine kutoka Kenya, na tukaamua kwenda kwa sababu tulisikia historia kidogo ya ile familia. Na tulipoenda tukaambiwa wapo, na tukafika nyumbani na tukapata historical background ya nini kimetokea. Ile familia mwaka kama mmoja uliopita alizika mume wake, na ndani ya kipindi hicho kuna msiba umetokea. Ilikuwa ni wa kijana wake mkubwa ambaye alikuwa na mke, lakini amefariki kijana, ameacha mke na mtoto anayenyonya, na amefariki akiwa ameenda kwenye msiba kijijini, msiba wa bibi kizaa mama. Wakati anatoka msibani anarudi, njiani akacomplain afya yake inasumbua, na alikuwa amepanda gari moja ambayo ilikuwa ni private car, na hakufika nyumbani, ikabidi wampeleke mpaka hospitali, na hakutoka hospitalini, alienda mochwari. Yule kijana ambaye ndio anaonekana anabeba tumaini la familia amekufa. Sasa sisi wakati tunaenda, yule mama alizungumza, ninamwambia ni Seventh Day Adventist. Maneno yote aliyozungumza, neno aliyoishia nalo ni hili: nimetambua Mungu hanipendi. Na tulikuwa hapo wachungaji na familia wake wachache walikuwa bado wapo. God does not love me. God does not love me. Ndivyo alivyosema. Na kwa bahati mbaya on my side, mimi ndio nilikuwa nimechaguliwa nikatoe neno la faraja. Na neno la faraja ni kwamba Mungu azungumze, amfariji mtu. Na huyo Mungu unayekwenda kueleza neno lake liwe faraja, mtu wake amekwisha conclude Mungu hampendi. It was not easy on my side. Tuliinama tu wote pale, na baada ya kuelezea hiyo mkasa, nafasi ilifika ya mimi kuzungumza neno. Niwaambie ndugu zangu, nilikuwa na wakati mgumu sana, lakini nilimwambia yule mama, nikamwambia mama, hii hoja ulioleta mezani kwamba umetambua Mungu hakupendi, sisi wote tulioko hapa hakuna mtu anaweza kuijibu. I don't have the answer, and I believe my friends also are unable to respond. Ninachokuambia tu mama ni hivi, let us allow God himself to respond to a question. I don't know when he will do that, but I'm very sure God will respond to your question. Mimi siwezi nikajidai kusema Mungu anakupenda, na yule mama ameelezea mambo yaliyompata mpaka amefikia conclusion ile. Nilimwambia tu kwamba Mungu ndiye anaweza kujitetea mwenyewe. Mimi sisimami kukueleza Mungu anavyokupenda, ila nitazungumza vile Mungu anavyoplani kukueleza alivyo, na atakusaidia. Ninashukuru Mungu, baada ya mwaka mmoja yule mama alikuja kukiri bado Mungu anampenda. So mchana huu wa leo, this is part 1, unchangeableness of God. God does not change.
Tunapoona Mungu hajibu maombi na tuna interpret Mungu amebadilika, ni ugonjwa, ni udhaifu, ni tatizo kwa mwanadamu, kwa sababu tunaanza kumuona Mungu kwa mtazamo wa kibinadamu. Kuna theological terminology ambayo inaitwa anthropomorphism, man's viewpoint concerning God. Tunataka tumsketch Mungu awe contained somewhere, lakini kama akili yangu haitajua nini kinaendelea, ninaona nina sababu ya kudoubt the goodness of God, to doubt the quality of God, to doubt the faithfulness of God. So Asaph song, hii psalm inatuchukua tuone prayer. Prayer, when we pray, is not telling God to do something. Naomba usikize vizuri. Mara nyingi tukiwa na shida tunakimbilia sala kama njia ya kumwambia Mungu afanye. That is very wrong. Prayer is not opportunity to tell God to do something for us. Nowhere in the Bible. We will end up doubting and say, God has changed. It's not on my side, because we take prayer as a means to enforce God to do something in my life. That's why people wanasema push, pray until something happens. Unasikia mtu, nimefunga wiki hii yote, lazima Mungu atafanya. Rubbish! Foolishness of man, infirmity of a Christian, the sickness of a Christian. We don't pray to push God to do something on my life. That is not the opportunity of prayer. Sio kazi ya sala. Part 2 in the evening we'll see. Kama ingelikuwa prayer ni ufumbuzi, usingeona huu wimbo wa Zaburi 77. He prayed. He prayed all day long. He fasted. But God was quiet. So it is a trap when we use prayer as a means to attract God. No. Maombi hayafanyi jambo hilo. Sala haifanyi jambo hilo. Ni kitu kingine. Kwa hiyo unapoangalia your way, oh God, is in the sanctuary, tutaiangalia nini anachoimba. From lament to the praises of omnipotence of God. What happened hapa katikati? It is my infirmity. It is my weakness. It is my disease. When I start thinking God has changed. Big, big mistake. Because he's quiet, because he's silent. No. Ndio anasema, now I understand this is my weakness. Friends, hii ni opportunity kwenye hii camp meeting to discover our weakness. Hii jua limechomoza linaenda. Unajua unaposema the sun is setting, hiyo yote ni man's point of view, not God's point of view. The sun does not set, but we understand when the sun is not seen and we see it going and we come up with such kind of understanding, the sun is setting. Setting where? Sababu hata ukienda shule ya kawaida unajua no, because of rotation of the earth. Kwa hiyo kama rotation of the earth Inapokuwa ina rotate on its axis, hii part now face the sun, unaona jua. Part ya huku nyuma inakuwa giza. Sasa kama rotation of the sun inaleta day and the night, and then we say the sun is setting, man's point of view. So sometimes maisha inapo rotate, challenges of this life, na sehemu hiyo unaona huwezi kuona nuru ya Bwana, unafikia hatua ya kusema God has changed. No, his faithfulness endures forever. Waimbaji wameimba hapo wimbo that I'm glad I'm no longer that very person. That means they have changed, not God. We come to God not to change God. We come to God that he may change us. Can you come again, church choir, and sing the same song? Mimi sio yule tena. So when you go into prayer, in your mind, don't think you are going to tell God to do something because of what is taking place. But we are the one to be changed. Wataimba wimbo huu, na kabla hawajaimba wanaosema Mungu, hebu nisaidie na mimi. Sanctuary is not a place to change God. It is a place where you and I am changed. And if it is your prayer and your hope that change me, God, may you stand where you are. Ni shauku yako, ni sala yako, Mungu nibadilishe. Wewe haubadiliki, na nimejua madhaifu yangu. I know my weakness, I know my infirmities. Nimewahi kukufikiria nikadhani wewe uko quiet, umebadilika, kumbe not. Ni mimi tu, ni udhaifu wangu. Na unasema Mungu nisaidie, nimejua wewe haubadiliki, ila mimi napoona hivyo ni mtazamo wangu tu kuhusu wewe. Simama, simama pale ulipo. Hebu tuombe kabla waimbaji hawajaimba. Baba yetu wa mbinguni, asante kwa kutupatia sanctuary. Asante kutupatia. Kwa nini umetupatia sala? Tunaomba tukidhani utabadilika wewe, lakini kumbe ni sisi tunaopaswa kubadilika. Tumejua madhaifu yetu, tumejua ugonjwa wetu. Kuanzia leo sasa tusaidie kuona hiyo njia ya utakatifu iliyo katika patakatifu pako. Waimbaji wanapoimba pia, kinachotokea kwa kila mwanadamu anapokutana na wewe, tubariki sote kwa jina la Yesu. Amina.
1, 2, 1, 2, 1.
Tangu nilipomjua Mungu mimi si yule tena.
Sikustahili upendo wake, ananineemesha. Yeye ni rafiki
Rafiki ni Mungu mwaminifu. Tangu kuamini mimi si yule tena. Tangu kuamini mimi si yule tena. Tangu Si yule tena.
Sikustahili upendo wake, ananineemesha.
Yeye
Ni rafiki
ni Mungu mwaminifu, tangu kuamini mimi si yule tena. Tangu kuamini mimi si yule tena. Nimebadilika mimi si yule tena. Unifunze nikupende, e Bwana wangu, natamani nikuandame kote. Mimi si yule tena. Nimebadilika mimi si yule tena. Unifunze nikupende, e Bwana wangu, natamani nikuandame kote. Mimi si yule tena.
Moyo wangu ukajae furaha, nalo tumaini.
Nitwalie moyo wangu, e Bwana wangu, uwe wako kamili. Natamani nikuandame si yule tena.
Moyo wangu ukajae furaha, nalo tumaini.
Nitwalie moyo wangu, e Bwana wangu, uwe wako kamili.
Natamani
nikuandame si yule tena. Natamani nikuandame si yule tena. Tangu nilipomjua Mungu mimi mwiwa mkubwa, wema wake Bwana Yesu Kristo umenifunga mimi. Akatoa damu yake nipone hatarini. Tangu kuamini mimi si yule tena. Tangu kuamini mimi si yule tena. Tangu nilipomjua Mungu mimi mwiwa mkubwa, wema wake Bwana Yesu Kristo umenifunga mimi. Akatoa damu yake nipone hatarini. Tangu kuamini mimi si yule tena. Tangu kuamini mimi si yule tena. Nimebadilika mimi si yule tena. Unifunze nikupende, e Bwana wangu, natamani nikuandame kote. Mimi si yule tena. Nimebadilika mimi si yule tena. Unifunze nikupende, e Bwana wangu, natamani nikuandame kote. Mimi si yule tena.
Moyo wangu ukajae furaha, nalo tumaini.
Nitwalie moyo wangu, e Bwana wangu, uwe wako kamili. Natamani nikuandame si yule tena.
Moyo wangu ukajae furaha, nalo tumaini.
Nitwalie moyo wangu, e Bwana wangu, uwe wako kamili. Natamani nikuandame si yule tena. Natamani nikuandame si yule tena. Nimebadilika mimi si yule tena. Unifunze nikupende, e Bwana wangu, natamani nikuandame kote. Mimi si yule tena. Nimebadilika mimi si yule tena. Unifunze nikupende, e Bwana wangu, natamani nikuandame kote. Mimi si yule tena.
Moyo wangu ukajae furaha, nalo tumaini.
Nitwalie moyo wangu, e Bwana wangu, uwe wako kamili. Natamani nikuandame si yule tena.
Moyo wangu ukajae furaha, Yule.